Ya kitaa, unapigwa ngumi mtaa huu, unadondokea mtaa huu. Hujasikia? Hii ni PMTV kushirikiana na Fay Heroes Sports Promotion
Inakuletea PMTV Ngumi Kitaa Episode 2.
kwa uwezeshaji mkubwa wa PMBet. Unapigwa ngumi mpaka unapata maono ya machela. Kwenye ring zitapigwa knuckles zilizopikwa zikapikika. Raundi zinatembea, dakika hazisimami, mitupo ya uso kwa uso. Hii ndio PMTV Ngumi Kitaa bwana. Pambano hili la zaidi ya bouts 10 litafanyika tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2025 pale 710 Garden Kawe, roundabout ya Maringo. Unaambiwa lazima mtu alale.
PMTV Ngumi Kitaa Episode 2. Lazima ulale.
Inaletwa kwenu na PMTV, Fay Heroes Sports Promotion, TPBRC na PMBet.
Wanatoka hivi katika uwanja wa Majaliwa Stadium wakiondoka na alama tatu muhimu ambazo wamezivuna siku hii ya leo, lakini vile vile wakiondoka na magoli matatu ambayo wamevuna, wakiondoka kwa magoli mawili ya penalty, lakini goli moja pia wakiliondoka nalo ambalo alifunga Jean Charles Ahoua. Hii hapa ni PMTV, tuko hapa Majaliwa Stadium na hao wanawatazama hivi sasa ni wachezaji wa Simba Sports Club wakiondoka kwa kishindo. Zimbwe Junior huyo naye akipita hapo kwa ajili ya kwenda kupumzika hivi sasa baada ya kuvuna alama tatu. Benchi zima la ufundi, kikosi kizima cha Simba Sports Club kinaondoka kwa bashasha kubwa wakiamini kwamba wameendelea kuzisogelea ile gap ambayo imetengenezwa na Young Africans ambao hivi sasa wamesimama pale kileleni wakiwa na tofauti ya alama mbili pekee. Mchezo mmoja Simba bado anao mkononi. Ateba leo hii ilikuwa ni bahati mbaya kwake kwa kukosa mkwaju wa penalty, lakini hivi sasa naye anaondoka baada ya kutoka chumba cha kubadilishia nguo. Huyu ni Camara. Kwa mara nyingine tena ameendelea kuondoka na clean sheet kwenye mchezo huu wa leo. Goalkeeper Camara akitoa hai kwa mashabiki wa Simba Sports Club ambao bado wako hapa kuhakikisha wanaendelea kuwapa support kwa kile ambacho wameendelea kukifanya.